Jahazi TV.
Tuna changamoto ya walimu katika maeneo ya vijijini. Ili narudia na nalisema very bold. Na kama mmekuwa mkifuatilia hata ajira ambazo zilikuwa zimekitangazwa na Wizara ya Elimu, kama ilikuwa mnafuatilia, zinatangazwa kiwilaya. Yaani Kaskazini A walimu 30, ukija wilaya hiyo Kaskazini B walimu 48, lakini ukija wilaya mjini mwalimu huyu. Ikaleta maneno sana. Lengo ni hilo. Changamoto ambayo ipo. Changamoto ambayo ipo. Mwalimu anaomba Kaskazini A na anasema mimi niko tayari niajiriwe, nitafanya kazi hapa. Akisha kupewa tu ile kazi anasema nina spinal cord problem. Yes. Na vyeti anakuletea. Siwezi, mimi nakaa Bububu, mimi nakaa kwa Alinatu, kwa hiyo kutoka hapa kwenda Mkokotoni impossible. Kwa serikali inatoa na analeta kitambulisho, kwa sababu tuliweka hiyo kiwilaya, alete kitambulisho cha wilaya kile na analeta. Lakini kumbe anacho kitambulisho cha huko Chokocho, lakini anakaa Bububu. Anacho kitambulisho cha Kengeja, lakini anakaa kwa Hani. Anacho kitambulisho cha Matemwe, lakini anakaa Amani. Lakini uzuri mikataba yetu hii ya kazi, na nataka nitoe wito kwa walimu wote. Mkataba wetu wa kazi umeandikwa utafanya kazi sehemu yoyote. Sasa tunapolazimisha kama lazima tubakie mijini kama ambavyo umesema, hili kama wizara tunaahidi kulisimamia, kuhakikisha tunapeleka hiyo hamisha panga pangua yote ni hiyo changamoto ya uhaba wa walimu ambayo iko nayo, hasa walimu wa sayansi. Lakini kwa utaratibu huu na serikali imeshatoa agizo sasa walimu tuwasambaze kwa skuli zote za mijini na vijijini ili kuondoa imbalance ambayo ipo, na hilo wizara tunalisimamia ili tuweze kupunguza changamoto huku ambazo haziko. Ujenzi huu wa shule ambazo umejengwa ni lazima uwe na walimu. Yale majengo itakuwa ni useless na itakuwa ni meaningless ikiwa walimu hawapo. Majengo hayaongei bwana. Na wewe jengo utakavyolijenga, weka miundombinu yote, hata ujenge kompyuta uweke hizo AI huko darasani. Ikiwa mwanafunzi hajawezeshwa kuona how to work na hiyo AI, hawezi. Kwa hiyo role ya mwalimu haiwezi kuondoka kwenye maendeleo haya ya teknolojia. Ya kuwepo, na sisi kama serikali tutaendelea kuajiri na tutaendelea kuwasambaza walimu maeneo yote ya mijini na vijijini ili kuwezesha. Kwa hiyo changamoto hili tumeliona, ndugu mtangazaji, na tutahakikisha kuwa huko walimu tunawapeleka, lakini pia
Jahazi TV.